Seen before that in the screenplay there must be dramatic elements. As a director, you should observe these dramatic elements at the very beginning. But also we said that each character should have his own driving force or a spine, but all of them must support the main spine of the story. Are we together?
Yes.
But also we said that there must be a character who carries the story. Are we together?
Yes.
Anyway, protagonist. Are we together?
Yes.
But also in the next period, we shall see other characters like antagonists and others. Are we together?
Yes.
Is there any question so far? Hello. Mfuate rafiki yako. Nenda kazungumze naye. La. Tovu wa nidhamu kabisa. But remember, I told you to go and watch this film, Notorious.
Notorious.
It has been directed by Alfred Hitchcock. Sasa nenda kaangalia hii filamu.
Ndio.
Mwanangu unazingua. Kwa kufanya mambo kama yale mwanangu. Teacher yupo klasi, umeingia umechelewa, pezeni, unatoka. Yaani kama umemdharau teacher. Afu wewe ndio unishawishi mimi nipende skuli mwanangu. At the end of the day unazingua. Wenzao class basi teacher anakuita. Au fresh.
Kwa hiyo jitahidi sana kuangalia hii, lakini kila filamu utakao kuwa unaangalia hakikisha unakuwa unakagua ili ujifunze dramatic elements ambazo zipo katika hiyo filamu. Sawa sawa? Sawa sawa?
Ndio.
Nick, fuate ofisini.
Naam sir.
Usema kazidi. Do. Yaani sasa hivi afu eti kaingia darasani alipokuwa na nidhamu katoka.
Sasa. Sio na shida gani?
Oya, ongea na rafiki yako.
Haina noma.
Do.
Chukulia serious mwanangu. Ongea na rafiki yako.
Ongea naye, wewe unaingia darasani mwenzao aingie.
Sio na tatizo gani mwanangu?
Angalia shule sisi
Tayari.
Nick. Umeshaanza kuvuta bangi? Tatizo nini?
Mwalimu, kuna mambo yanayoendelea hapo nyumbani kwa kweli mimi mwenyewe binafsi siyapendi.
Sasa mambo ya nyumbani kwenu hapo hapa chuo yanaingiliana vipi na vipindi?
Kuna ugomvi unaoendelea baina ya wazazi wangu na Hususan mbele ya wadogo zangu. Sasa hicho kitu mwenyewe kinanifanya nisijisikie comfortable kabisa.
Sasa pole sana. Lakini unapaswa sasa utulie. Angalia migogoro ya familia isikuathiri masomo. Sijui unanielewa?
Ndio mwalimu.
Sasa hivi unajiandaa na mitihani. Unafikiri nini kitatokea baadaye? Wape nafasi wazazi wako wasuluhishe masuala ya nyumbani. Tulia, maliza mitihani yako, baadaye utaenda kushughulikia. Sawa sawa?
Sawa mwalimu.
Vinginevyo nenda mtaarifu hata mjomba wako, au kama kuna babu mtaarifu, wao ndio wanaweza wakasimamia migogoro. Sawa sawa?
Ndio mwalimu. Nashukuru mwalimu.
Karibu sana.
Asante.
Pole.